Nachukua fursa hii tena kushukuru Mungu na kukushukuru wewe ambaye ni mtazamaji na msikilizaji wangu, ambaye Mungu amekujalia kuwa miongoni mwa watu ambao mnasikiza jumbe zangu hapa katika channel ya Dr. Wilson Tayo. Mungu akukumbuke, Mungu akupatie matamanio ya moyo wako na kuombea amani ya Mungu. Na katika video hii ninataka kukuwekea recipe ambayo unaweza kuzipractice katika maisha yako na ukaona mabadiliko wa upande wa maisha ya kifedha. Manake pesa ndio ujibu mambo yote. Unakuta kwamba kama mtu hana pesa, mambo mengi yanaenda mrama, vifo hutendeka, watu hugonjeka, watoto wanakosa kusoma, maisha yanakwama, mambo yanakuwa magumu zaidi. Nataka nikuombe kwamba Mungu akujalie kama unaweza kuchukua mafundisho haya, yanaweza kusaidia ukiwa unamwamini Mungu katika kila jambo, kwa sababu bila imani huwezi ukampendeza. Au Waibrania 11 mstari wa 6, bila imani hakuna mtu anaweza kumpendeza Mungu. Yeyote amwendeaye Mungu katika jambo lolote hili lazima amini. So jambo lolote la kiroho ambao unafanya unamwelekea Mungu, kwa sababu kwa wale ambao mnamwamini Mungu, na maana unaweza fanya jambo la kiroho lakini si kuelekea Mungu, maana hata shetani ni roho. Sasa leo hii video iko hapa kwa wale ambao mnataka kutengeneza nafasi ya kuvuta, yani unatengeneza mazingira yanayoweza ya kiroho yanayoweza kuvuta pesa na utajiri ukaja kwako, milango ambayo inaweza kusababisha utajiri ukaja kwako. Sasa hapa ndio niko na hiyo kazi, ndio nataka niwapatie. Sasa utaanza na kutafuta chupa ya maji. Tafuta maji ya nazi ujaze chupa ama ujaze kikombe maji ya nazi, yani chukua nazi maji yake. Kama huwezi, tafuta maji ya mvua ambayo imenyesha Alhamisi na uyachukue direct, yani moja kwa moja kutoka kwa mawingu. Usichukue ile inamwagika kupitia kwa nyumba. Na ukinge na chombo ambacho niliwahi kufundisha nacho, chombo ambacho ni kama cha kioo, kinaweza kuvunjika, karai ambayo ina kitu ambacho kikianguka kinavunjika, lakini pia kisiwe na maua yoyote. Unachunga, unavuna na hiyo, unavuna hayo maji na hiyo. Ukishamaliza uweke kwa chupa mahali ikae kama hii, maji chupa kama hii. Alafu kitu ya pili uchukue tawi la mdalasini. Tawi la mdalasini. Nyinyi ambao ni wa Tanzania mumenifundisha kwamba bay leaf inaitwa tawi la mdalasini. Sasa kumbe sijajua, lakini mtanisaidia kuelewa. Ina maana kwamba ili hii bay leaf, ili tawi linatokana na ndio hiyo ndio mmea ambao unatoka mdalasini. Hilo ni swali mnisaidie kujibu. Sasa utachukua hilo tawi la mdalasini, uandike majina yako. Ukishaandika majina yako, weka katika hii chupa ndani, kunja uweke ndani. Kwa wale ambao hamwezi mkapata hilo tawi kulingana na maeneo ambao mnakaa, wale ambao hamwezi kupata kitu utafanya, itakubidi uchukue karatasi nyeupe. Chukue karatasi nyeupe. Hapa nimeketi chini, wacha nikae vizuri. Uchukue karatasi nyeupe, alafu hiyo karatasi nyeupe uandike majina yako. Ukishaandika majina yako, sasa uchukue hiyo majina, ukunje hiyo karatasi, uingize ndani ya hii chupa. Alafu jambo la tatu lenye utafanya, utafute mdalasini wa unga uongeze ndani ya hiyo maji. Alafu utafute sukari nyeupe kama hii, alafu uongeze ndani. Ukikosa nyeupe unaweza tumia yote, lakini nyeupe kama hii ndiyo mzuri zaidi. Sasa omba, funga, alafu kaombe Mungu. Omba Mungu kwa moyo wako wote, Ukiwa unamwamini Mungu akuondoe katika roho za umaskini. Angalau Mungu akakutumia roho moja tu ya utajiri, hata kwa miaka 5 tu ukawa unaingiza pesa na kutengeneza, maisha yako yatabadilika, nyumba yako itabadilika. Mungu anaweza fanya jambo kwa muda wa mwaka moja ukaokoa miaka 30 uliyopoteza. Kupitia kwa mafundisho haya, wapendwa, mjaribu. Nilinunua pikipiki kwa mwaka huo huo, baada ya ufukara, kuwa na ufukara, niliishi kwa nyumba ambayo haijaisha. Nilishindwa kulipia nyumba ya kawaida. Nikaishi kwa nyumba ambayo haijaisha. Mwenye nyumba akanitupa nje. Na mimi nina mke na watoto. Nikaishi kwa nyumba ambayo haijaisha, haina mlango, inajengwa, na hata hiyo nyumba ilikuwa yake. Hata chini ni mashimo, akanitoa ndani. Nikakimbilia kwa mtu mwingine, na nyumba ilikuwa inalipa pesa kama za Kenya, ilikuwa ni kama shilingi 800. 800 mpaka 1500. Na nilisumbuka, nilikosa kupata uwezo huo. Kama nitanunua kanguo, kashati kama haka nikitengeneza, inabidi nibaki kwa deni. Kwa sababu ile hela nikichuna ikifika inabidi nilipie nyumba. Kama sitalipa inabidi nibaki kwa deni ndio ninunue kashati ka shilingi 500, 600. Sasa nilikuwa kwa umaskini mkubwa sana. Hata nikikumbuka ninaona Mungu ni mkubwa. Na ndio maana moyo wangu niko hapa kuwafundisha. Bwana akanifungulia mlango tu kupitia kwa mambo haya nafundisha. Nilianza kuomba na mchanga, naomba na chumvi, katengeneza baada ya kuona, na nimekuwa nikifundisha watu. Mimi ni mhubiri wa Injili, ni mhubiri haswa wa neno la Mungu, na ninafundisha neno la Mungu kwa ukina, kwa undani sana. Na Bwana akaanza kunifunulia vile neno la Mungu hilo linahusika na mambo haya. Na nikajua watu wengi watapishana sana, lakini Bwana akanihakikishia kwamba ataonyesha kwa matendo. Sasa nilipoanza nikaanza kuona kwa matendo. Mungu alinifungulia mlango. Nilinunua pikipiki, nilijenga nyumba kwa kipindi ya mwaka huo na nikaimaliza huo mwaka mmoja, na nikanunua pikipiki moja. Wakati nimetabika na hao watu wa manini, nikanunua pikipiki moja. Mwaka huo huo nikanunua gari. Mwezi wa tatu nikanunua, mwezi wa tatu ukifika, kutoka mwezi wa Januari wa tatu ukifika, nikawa nimefikisha nyumba yangu vizuri, mahali naweza kulala vizuri, niwe niko kwa nyumba ya heshima. Alafu baadaye mwezi wa tatu huo nikanunua pikipiki ya 100,000 na pesa ya Kenya. Unaona? Alafu nikakuja mwezi wa sita nikanunua gari na sikukopa, nilinunua cash. Nikanunua gari yangu ya kwanza. Mwezi wa 10 nikanunua gari ingine ya pili ya biashara. Unaona, na sikukopa tena. Na nikaendelea. Mwezi ikigeuka mwaka ule mwingine Januari, mwezi wa pili nikanunua shamba. Unafahamu? Unaona? Ikaenda ikifika mwezi wa 4 nikawa tena na shamba lingine nikakodisha kubwa, nikapanda vyakula. Mwezi wa 8 nikanunua gari ingine kubwa, hii yenye niko nayo. Unaona, na sijakopa. Sasa saa hii tunaongea, ikifika mwezi wa 10 tena nikajenga nyumba. Sasa hizi vitu zote wapendwa, ninashuhudia hapa ninyi ambao mnanisikiza, mwelewe kwamba Tayo azungumuzi vitu ambavyo hajaona. Mhubiri wa kweli atakaye kuambia neno la kweli ni yeye atakaye kuambia mambo ambayo ameya experience, alafu yametendeka kwake, alafu Anafundisha akiwa na maarifa aliyoyapata kabisa. Alafu jambo la tatu, lazima awe na ufunuo wa saa hiyo hiyo unaotokana na Roho wa Mungu. Sasa hayo maneno matatu yatakutengeneza vizuri. Sasa mimi siko hapa kubatisha. Ukifanya hizi vitu na kueleza na umwamini Mungu, maisha yako ya kifedha itabadilika. Lakini nakuomba kama una deni, ulipe deni la watu. Ukipata hela lipa deni. Hiyo ni roho ya laana zinafuatanga. Msikule pesa za watu kiulaghai. Pesa ni roho. Ukiipata isipokuwa unatolea jasho lako vizuri, kama vile maandiko inasema, itakuletea shida. So ni vizuri upate hela kihakika, yani kihalali. Alafu utaona pia Mungu akiidumisha maishani mwako ukiitumia vizuri. Sasa hiyo nimekupa tu maushuhuda. Nimekupa ushuhuda kabla sija nimetengeneza kanisa, nimekodisha uwanja, na hiyo uwanja mimi nalipa peke yangu, na ninalipa hiyo uwanja peke yangu. Mimi ndio sponsor mkubwa kwa hiyo kanisa. Mimi ndio nalipia hiyo kanisa, nalipa hiyo uwanja, na nalika karibu dola 3,000 kwa kila mwaka. Hiyo sehemu ni kidogo sana. Ni sehemu kidogo sana. Kwa hiyo kanisa mali ipo. Video ingine yenye nitaleta inayozungumzia maushuhuda haya nimetaja, nitachukua mapicha na mavideo nikiwaonyesha ili muone. Unaona? Sasa hilo kanisa kwa sasa hivi vile nakuongelesha, nimeweka hapo uwezo wa kifedha wa hilo kanisa limebeba sasa hii ni kama milioni 5 za Kenya. Milioni 5 za Kenya, na niko na watu zaidi ya 15 wenye kila mwezi huwa nalipa. Sasa huu ni mwaka wa 3. Kila mwezi huwa nalipa na hakuna mtu ananidai. Na hata wengine huwa nawalipa mbele, wanakuja kufanya kazi, wana nini. Na kule nyumbani kuna mtu ninalipa. Na mimi kila mwezi na appreciate mke wangu na watoto wangu wote. Na mimi na mtoto ako university, na kuna mtoto amaliza ni ana train na nini, namtafutia kazi, ametrain, amemaliza, amesoma mashini zote, amemaliza. Mimi nawaambia ushuhuda wa kweli. Wewe kama ni mchawi unataka kuniroga, nenda ukaniroge. Nafundisha kitu ambacho unajua we mwenyewe kwamba ukipractice itafanya kazi. Sasa usije ukasirika, Tayo, kumbe hivi ndio vile Mungu anamfaidia, Mungu amempanua sana. Ngoja nitaona. Mimi nimebarikiwa hizi vitu na Mungu. Sasa wewe ukitaka piga udomo, piga nini, lakini pingana, sema, maana nimeona kuna watu nimesimama nao, ni wandugu zangu wote nasimama nao, wale wana matatizo nasimama nao, wale wana magumu nasimama na wao. Alafu baadaye unasikia kwamba huyu lazima awe ni Freemason, ameingia kwa chama cha Freemason. Na mimi nimepata watu wananiongea namna hiyo. Mimi hata sijui Freemason ni nini, mimi sijui, wala hakuna mtu na sacrifice kupara damu ndio nitengeneze pesa. Mimi Mungu ananisaidia. Maandiko yanasema kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo hapa, kidogo pale. Hiyo ni Isaya. Inasema kidogo hapa, kidogo pale. A little here, a little there. Na mimi ninatengeneza leo niweke 2,000, kesho nipate kitu kidogo, niombe Mungu, nifanye hizi recipe. Haya, mimi mtu alinipigia kutoka Italy na kaniambia, Doctor, nimeona mafundisho yako, naomba unipatie njia vile naweza kutumia sadaka yangu. Kuna watu wengi sana wameniitisha hata niwapatie akaunti wao wakinitumia pesa zao kama fungu la 10. Lakini kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno, nawafundisha na waambia hapana, fungu la 10 lipeleke kwa pasta wako mahali ambapo huwa unaabudu kila wakati. Fungu la 10 la Mungu lipeleke pale. Madhabahu yangu hayafai fungu la 10 lako. Mimi nafaa mbegu tu, unaweza kunitumia seed offering. Lakini tithe inaenda kwa nani? Mimi ni mtu najua neno. Na wengi sana nimewafundisha hiyo. Nimewafundisha na sijakubali mafungu za 10 zije kwangu kama mimi si pasta wako.
Na wale ambao mimi ni pasta wao hata kwa ground ya kanisa hapa, hata mafungu ya kumi siyapati, wengine wanakula, hata pamoja na wale wenye nimeajiri. Kuna watu nimeajiri na nawalipa mshahara, lakini hata ikifika mwisho mwezi fungu lao la kumi hawatoi. Unaona wanadamu vile walivyo, watu wako namna hiyo. Sasa Mungu amenitoa kwa madeni. Mungu amenitoa katika hali ya kung'ang'ana na kusumbuka. Mimi kabla sijajenga hii nyumba, nimekuambia nimejenga, imenibidi nigharimie kanisa. Nimenunua hapo mahali, nimekodisha hapo mahali. Kwanza nilinunua hiyo structure ikiwa kadogo, nilinunua 500,000. Huyo mpasta alinibia, aliniuzia kitu na ikiwa tena si yake, akaniuzia. Mi ikabidi nibomoe tena, alafu nitengeneze ile kitu inakaa mzuri na inaweza ingia watu wengi. Ikabidi ninunue mabati mapya, ninunue miti mpya, kila kitu mpya, nikatengeneze hiyo kanisa. Percentage ya watu walio contribute labda ni 2%, 98% yote ni pesa yangu yenye nimeweka pale. Nikishafanya hivyo kila mwezi, kila mwaka nalipa la karibu laki ngapi? Karibu dola nini? Sasa hiyo ni karibu 400,000 na karibu dola nalipa karibu dola 3,000 kila mwezi nalipa pale. Kila mwaka kwa ajili ya hiyo uwanja. Alafu sasa stima nilinyimwa na mwenye uwanja. Nalazimisha, inabidi nimlipe ndio nitumie, na alikataa nisitengeneze ya kwangu. Kuna mwenye uwanja alikataa. Ona vile watu wanapiga vita, na anasema ni Mkristo. Asema anaenda kanisani, anaenda Catholic, lakini alikataa nisitoe kule ili watoto wa Mungu walini. Nyumba zake zote alisema kama sikodishi nyumba hata nipa moto na hata nipa maji. Na anataka lazima nifanye nini? Lazima nitumie hiyo, nikodishe nyumba ndio nipate moto, ndio nipate maji. Na nyumba ni karibu 6,000, shilingi 6,000, 5,500 kwa mwezi. Hiyo pesa paka nilipe ndio niweze kutoa, because hakuna mpangaji kwa hiyo nyumba mwenye alikubali kunipatia moto. Inabidi mimi mwenyewe nifanye nini? Nikodishe nyumba ndio iwe na mahali naweka token yangu. Nikimwambia nichukue kwa sababu nimekodisha mahali pakubwa kwa kanisa na kulipa renti nzuri, nichukue moto wangu kutoka kwa watu wa power, maana nina kompyuta zangu hapa na kazi zangu nataka zifanyike. Alikataa. Maji alikataa. Sema lazima nichukue nyumba pale ndio nilipe pale. Hiyo yote nafanya. Ukuta ukivunjika hawezi kurekebisha. Mimi ndio narekebisha kwa sababu kompyuta zangu ziko hapo, vyombo vyangu vya kanisa viko hapo. Hiyo vyombo peke yake imenichukua milioni 3 na vyombo peke yake. Nimeweka pale vyombo vya karibu milioni 3 na hiyo yote ni pesa yangu. Nilifanya hivyo, nikajenga hiyo kanisa, nikaweka viti, kila kitu, kila kitu nikadesign ikae vile unaionanga inakaa, ili niwe nimepanda mbegu katika ufalme wa Mungu. Watoto wa Mungu wanakusanyika pale, wanaabudu. Mimi siko pale kukusanya pesa kutoka kwa watu. Mimi niko pale ili watu wabarikiwe. Na hizi mafundisho wengi hawajazielewa. Nikifundisha hata wengine wananionanga kama huyu lazima awe ni labda ni mchawi, kwa sababu hawanipi fungu la kumi, hawanipi chochote, hata wanilishi. Lakini ibada zangu zinaendelea na zinachukua pesa nyingi, na ninaita waimbaji, naita wahubiri, na watu wanakuja kutoka na wenye wanataka pesa nyingi. Juzi nilikuwa na Muhanda alichukua 200,000. 200,000 kuja hapa na ninamkodishia hotel. Saa hii sasa nakuja tena wakati ule mwingine nilikuwa na Solomon Mkubwa, mwimbaji wa hapa Kenya. Alichukua karibu 100,000. Haya, saa hii sasa ule wakati mwingine nilikuwa na Muhuana alichukua 75,000. Sasa kuna saa hii nachukua tena mwingine anaitwa Boni Mwaitega anakuja kwa mkutano. Napenda kutumia waimbaji sababu kanisa bado iko chini. Sasa napenda kuwatumia nipate hii kanisa ijulikane julikane, alafu niweze, maana miaka mingi nimehubiri nje tu. Sikuanga nimeweka kanisa. Nimehubiri nje makanisa mengi, nimefanya apostolic kwa makanisa mengi, nimeanzisha huduma mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Nimefanya hiyo kazi. Kwa hiyo si mhubiri wa jana, ni mtu nimejua neno na nimekaa kwa neno. Bishop Mwiru nimefanya na yeye, Bishop Ng'ang'a nimefanya na yeye kitambo huko nikiwa pastor. Bishop Lai nimefanya na yeye hapa, Bishop wa Mombasa huyu. Sasa mimi ninakufundisha kitu ninajua, na Mungu amekuja kupindua maisha yangu wakati nimefunguliwa macho na kuanza kufundisha haya mambo, na watu wengi wamepata msaada mkubwa. Wamepata. My wife ako na testimony, my children wako na testimony, watoto wangu wana ushuhuda, mke wangu ana ushuhuda. Mke wangu ana ushuhuda, watoto wangu wana ushuhuda, relative, watu wa nyumbani wana ushuhuda. Ndio wengine wanapiganga mdomo akisema lazima awe ameingia kwa nini, na hakuna sasa upumbavu. Watu wanaamini Mungu hawezi fungua mtu macho akajua kitu ya kufanya akainua mtu. Wanaamini kwamba kama ni pastor lazima utabike miaka yote, sumbuke na washirika watano, ikipanuka huduma kazi kuwa kubwa, huyo si Mungu. Sasa mimi wangu amenipa hiyo maarifa. Wewe kama ni mchungaji usisumbuke. Amini hivi vitu, mimi ni mwenzio, mimi ndugu yako. Siwezi kupoteza watu. Naogopa Mungu, naheshimu watu. Na mimi najua kazi yote nafanya inaenda kwa akaunti yangu ya kiroho. Kwa hivyo siwezi kuharibia watu maisha ama imani kuchafua. Mtu anasimama anasema hivi vitu vya kutumia maji ni uchawi mtupu. Kama ni uchawi, ndugu yangu, nimekumwagia maji na hiyo mlango ukapata visa, ama nimekumwagia maji wa ugonjwa ikapona. Na mtu amekufundisha miaka 10 ugonjwa iko, unakuja kwangu na kumwagia maji magonjwa yanapona na hakuna shetani anakufuata. Si afadhali huyo? Wahubiri bwana waache mambo ya michezo mingi. Watu kila mtu atafute neema na mwito ambao Mungu amekuita nao ukijenga watu. Jana mambo mengi ya kubishana oh. Sasa saa hii nimeona watu wengi wanaongea kuhusu huyo Ezekiel. Oh, ana mafuta, vitambaa na kama hizo vitu watu wakivipata maisha inakuwa afadhali, kama wakivipata amani inatokea. Mi nimekuwa na mtu juzi, nilikutana na mtu juzi, nilikuwa naenda upande za Nairobi na nikawa naendesha gari, alafu nimekuwa na mtu ambaye pia ni ana gari lake. Tukakutana pale, kuna mahali tumekutana tu kwa station hapo, nilikuwa nakunywa tu mafuta. Akaniambia yeye anaenda kwa mkutano wa Ezekiel umekuwa Kitengela. Kisha na maana anasema hata watu wanasemanga hiyo vitu, na yeye pia alikuwa pendi, lakini kuna binamu wake aligonjeka sana kidney problem, kidney tu, hii mambo ya kidney shida kubwa sana miaka mingi, na ilikuwa imemfikisha mahali patari. Alienda huko na wakampa kitambaa, akanunua, akachukua hiyo kitambaa. Alipompatia kitambaa, huyo mtu alipona mpaka leo, na hata hiyo ushuhuda hajaipeleka. Lakini aliniambia namwamini sana hiyo mambo. Sasa wewe unapinga hiyo vitu na watu wanasaidika, wewe unatakaje? Mungu akubariki. Kuna watu wataongea neno direct na Mungu atafanya. Kuna watu wataongea alafu wamwage maji, Mungu atafanya. Kuna watu wataongea wakupatie mafuta, Mungu atafanya. Kuna watu watakuambia chukua hii kitambaa ndio uweke kwa kichwa, Mungu atafanya. Bwana ana mipaka. Bwana ako na watu wake, ana mipaka. Hizi ndio miezi ambayo na miaka ambayo ni ya mwisho ambayo Mungu anaonyesha matendo yake makubwa katika maisha ya mwanadamu. Mungu akubariki. Video yangu inakuwa ndefu. Saidia watu kwa ajili ya hii channel. Hamtapotea. Siri nyingi ziko, sijaanza kuwafunulia. Mimi nitawafunulia. Nimefanya doctorate ya divinity. Nimejua miti, nimejua majina ya miti, nimejua kazi yake, nimejua hasa ulimwengu wa roho ndio huwa nafunuliwa na Mungu. Mungu akubariki, akupe neema na akusaidie.